Kupambana na matumizi mabaya ya pombe na madawa ya kulevya nchini NACADA umefichua kuwa idadi ya watu wanaovuta na kutumia dawa ya kulevya hashishi au bangi imeongezeka maradufu kwa asilimia 90 kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Utafiti huo wa kitaifa kwa jina hali ya dawa na matumizi ya dawa nchini Kenya mwaka 2022 ambao ulitolewa hii leo umerekodi kuwa mmoja kati ya Wakenya 53 wenye umri wa kati ya miaka 15 mpaka 65, ambayo ni idadi ya takriban watu 518,807, kwa sasa wanavuta bangi. Kati yao mmoja kati ya 26 ni mwanamume na mmoja kati ya 333 ni mwanamke. Matumizi ya juu zaidi ya dawa hiyo ya kulevya ilirekodiwa Nairobi kwa asilimia 6.3, ikifuatwa na Nyanza kwa asilimia 2.4 na kisha Pwani kwa asilimia 1.9, huku Nairobi ikipatikana kuwa mkoa unaoongoza katika utengenezaji wa pombe haramu kwa asilimia 10.3, ikifuatwa na mkoa wa Kati kwa asilimia 10 na kisha mkoa wa Mashariki kwa asilimia 8.4. Na mtazamaji, kifungu cha 3 ibara ya 2 a chini ama cha sheria ya kudhibiti dawa za kulevya na kisaikolojia katika katiba ya Kenya kinaorodhesha na kupiga marufuku bangi. Hivyo basi kulima, kutumia na kupatikana na bidhaa hiyo humu nchini ni marufuku. Utafiti huo unaotia wasiwasi kwa hali hiyo ulifanywa katika vikundi vilivyochaguliwa kote nchini na kutumia sampuli za Wakenya wenye umri wa miaka 15 hadi 65.